Amepasawazisha mahali palipokuwa pameparuza. Ndicho kilichotokea kwangu juzi. Unajua aliniambiaje? Wewe ni mjumbe wa kweli kabisa wa Mwenyezi Mungu. Sasa pamesawazishwa, hapajasawazishwa? Kwa hiyo mafaili yote ya mashtaka yamekusanywa na kuchomwa nini? Moto. Mafaili yako ya mashtaka, mafaili yako ya yamekusanywa, yamechomwa. Ndio. Nasema hivi, mafaili yako yote ya kusingiziwa, ya kuzushiwa uongo, yamekusanywa, yamechomwa nini? Moto. Amepasawazisha mahali palipokuwa pameparuza. Daudi wa zamani na Nehemia uko wapi? Njoo bwana. Maana hawa kuna mahali palipokuwa pameparuza hawa. Walinipigia simu siku 3 kabla sijasafiri kwamba milango na madirisha imeenda. Nikakuta hata Morogoro haijafika. Kumbe wakati wao wamepakia kuna aliyepakua. Asipo kulikuwa bado kuna mahali pameparuza. Sasa Mungu amefanyaje? Amepaondoa. Na wewe umesikia hiyo? Yaani kila ukichumbiwa akirudi anakuta kuna mahali pameparuza. Ila leo Mungu kapaondoa. Kila ukienda kuomba kazi, ukirudi unakuta mahali palipoparuza pamekuja pale pamechafua, kwamba huyu hafai. Sasa leo Mungu kapaondoa. Ukianza kazi tu mwezi mmoja, mwezi wa pili palipoparuza panakuja, sasa huyu afukuzwe. Ila leo Mungu kapaondoa. Kuhani anaanza kituo, mambo yanakwenda namna hii. Baada ya miezi miwili mitatu wanaondoka kwa sababu wamekuja palipoparuza. Leo Mungu kapaondoa. Sijui una furaha? Hebu paza sauti, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Asante Mungu wa rehema mwaminifu. Oh, unastahili kuabudiwa ni Bwana.
Uwepo wako wewe mwenyewe, saa ya neno tunaipokea kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya yale ambayo umetuandalia siku ya leo kutufundisha. Tuko tayari kuyapokea kwa utukufu wako wewe mwenyewe. Kilichokuwa kimesalia ndani yangu kinachokataa kweli yako kiteketee sasa hivi. Niko tayari kuhamishwa kituo cha ufahamu na wewe mwenyewe kwa damu yako. Imekuwa kubwa sana. Naomba uketi. Shika neno, mliopewa neema kubwa ya kutisha. Nasikia furaha ya ajabu kabisa siku ya leo kwa jinsi ambavyo nauona uwepo wa Mungu mwenyewe mahali hapa, Mungu Baba kutufundisha na kutuhamisha kituo. Nianze na kitabu cha Luka 8:16. Luka 8:16, neno linasema hakuna mtu ambaye akisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka uvunguni, bali huiweka juu ya kiango ili waingiao wapate kuona nuru yake. Tunayo nuru mahali hapa, tunayo taa mahali hapa. Shida iliyokuwepo, tulikuwa tumeifunika na nini? Na chombo. Wako wengi waingiao kutoka Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand walikuwa hawajawahi kuiona, lakini leo tunasimamisha wiki ya kuweka hiyo taa kwenye meza, wote waione. Nasema hivi, tunayo nuru ambayo tulikuwa tumeiweka wapi? Uvunguni. Leo tunaitoa uvunguni kwa toba, tunaiweka juu ya nini? Ya meza. Kila atakayeingia afanye jamani, aione. Ina maana gani? Wengi tuko maofisini, wengi tuko na wafanyabiashara wenzetu, lakini bado tulikuwa tunaogopa kusema Baba Mungu kaja. Bado tulikuwa hatuna ujasiri huo, kwa sababu tungekuwa tumeyasema hayo kwamba amekuja anayetulipia madeni, wangekuwa wameshajaa hapa. Ila leo tutatubu na Mungu anatusamehe. Kuanzia sasa tutaongea kila mahali. Uitike tu kwa sauti, tutaongea kila mahali, kwa sababu tusipoongea simu zitapigwa tena hadharani. Nasema hivi, tukificha wengine watasemaje? Watasema. Umesikia wiki hii wanakuja maaskofu kutoka wapi? Kila kona. Hivi unafikiri wanakuja kwenye mkutano ule? Wanakuja kujisalimisha, kwa sababu wana maswali, wana maswali kwa manabii ambao walikuwa wanawaamini, waliowaaga mwaka 2000 mpaka leo wapo hawajaondoka. Ndio Mzee Serula aliaga 97 kwamba wanangu, bye bye, sitakuja tena huku, maana mwaka 2000 nafanyaje inakaribia. Mpaka leo miaka mingapi imepita? 20. Sasa wengi wana nini? Maswali, lakini sisi majibu tunayo. Tulikuwa hatujibu tukawaambia kwa nini. Sasa kuanzia leo hiyo taa tunaitoa uvunguni, tunaiweka juu ya meza, wote wakija waione. Wengi wana maswali juu ya unyakuo wa kanisa, wengi, ila sisi tuna majibu, hatuwaambii. Sasa swali kubwa wanalosema, kama hawa Siloamu wanasema baba akaja, unyakuo wa kanisa mbona hujatokea? Ndio swali lao, walifundishwa hivyo. Ila wewe jibu unalo una? Ndio maana kuambia taa unayo, umeiweka uvunguni, leo tunaiweka mezani, wote waone. Wengi wana maswali. Tuliambiwa lazima Yesu arudi, kwani Yesu karudi? Ila wewe majibu unayo una? Sasa tulikuwa tumeweka wapi? Uvunguni. Sasa ni wakati wa hiyo taa kuiweka juu ya nini? Ya meza ya kiango, wote waione. Sijui umeelewa sasa? Ndio wakati huu. Na Mungu alisema tutakapoinua taa hiyo tutawaleta wengi kwake. Alisema hivyo.
Kwamba kadri utakavyoniinua juu ndivyo wengi watakavyokuja kwangu. Kile kidogo tu tulichofanya kulipa sadaka ya kurusha live, mabadiliko yametokea hayajatokea? Yeah. Wazungu wanasema perception against the church has changed. Yaani jinsi walivyokuwa wanaliona kanisa sivyo wanavyoliona sasa hivi, sivyo wanaliona safi kabisa. Mafaili yote kinyume na kanisa yamefanyaje? Yameungua moto. Mashtaka yote kinyume na kanisa yamefanyaje? Yameungua moto. Kwa hiyo leo tunatoa taa wapi? Uvunguni, tunaiweka juu ya meza leo. Leo katika kitabu cha Isaya 60, kwa sababu ukienda katika kitabu cha Marko 4:21 anauliza jamani, mwaonaje? Yanaanza hivi, mwaonaje? Sasa naomba nikuulize na wewe, mwaonaje? Eti tuendelee kuweka taa chini ya uvungu au tuipeleke juu? Maana Yesu alisema hivi, mwaonaje? Wewe waonaje? Sawa. Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunikiza kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Sasa ni hivi, mzee wa toba nimekuta ameniletea mwaliko ule wa maaskofu. Unajua ameniaddress vipi? Sasa si hamuamini. Kwa sababu nyie wenyewe mnaogopa, mnaona kama najikweza. Ndio. Ngoja nikwambie, ninajibu kwa upendo tu, wala msifikiri na washutumu. Msije mkafikiri na walaani. Ni baba na watoto wake wanaongea vizuri tu sebuleni. Shika neno. Kwa sababu aliyepokea ile barua alitakiwa aambie huyu sio mchungaji. Kwa sababu yeye kama ana kituo kimoja anajiita archbishop. Mimi ananihitaji mchungaji, wakati Dar es Salaam tu kuna vituo 40 na sio, unanielewa? Kwa nini ameniita hivi? Ni kwa sababu anaweza kuwa anajua, lakini anaona, anataka ajue wewe mwanangu unasemaje. Kwani ukikuta baba yako anavuliwa mavazi na mwingine utakubali? Tunakataa. Ukiambiwa baba yako ni mwizi na wakati unajua sio mwizi utakubali? Sasa hamsemi, mnaogopa. Msiogope, msifikiri washutumu. Nataka huko ndani wivu wa Bwana ufurukute sawa sawa. Shika neno. Useme tu kwa yale uliyoyaona wewe mwenyewe. Maana yule mwanamke Msamaria alikwenda mjini akasema, njoni muone aliyeniambia mambo yangu yote. Wakaja kweli. Walipokuja wakasema, sasa hatumwamini kwa kuwa umetuambia wewe, bali sisi wenyewe tumeona. Sasa wewe umeona nini? Kuhani mmoja aliniambia tukiwa Uvinza, akasema, mimi pamoja na umri mdogo nilionao sikuwahi kuona kiongozi aliyejifungia ndani, waliokuwa karibu yake wakamkataa, lakini watoto huko wakasema, sisi hatukubali kuasi, muasi nyie peke yenu, sisi tutasimama na Mungu. Hilo la kwanza. Lakini akasema la pili, sikuwahi kuona aliyempisha Mungu. Sasa ndio naweza kuelewa maana ya kumpisha Mungu. Maana kama hujapiga simu kwamba wewe fulani chukua nafasi, wewe fulani chukua nafasi, bado wakajiorganize, wakasimama wenyewe. Na leo kila mkoa una kiongozi, kila wilaya ina kiongozi.